Tunapoelekea msimu wa sikukuu, ningependa kuwashauri wazazi, walezi kuhakikisha kwanza kabisa wana bajeti. Bajeti inakusaidia kuiambia kila shilingi iende wapi. Yaani kila shilingi yako unakuwa umeipa jina. Kwa mfano familia inajua kwamba kipato chao ni 500,000. Kwa hiyo kutokana na hilo 500,000 kuna sikukuu hizi hapa. Angalia una watoto wangapi, wanahitaji nguo ngapi ngapi kwenye hizi sikukuu zinazokuja. Hizo nguo zitakuwa na gharama gani? Chakula mtakachohitaji ni kiasi gani? Mkisafiri mtahitaji kiasi gani? Hiyo tulitegemea mwe mnaifanya kuanzia mwanzoni mwa mwaka huu 2020. Sasa kama ndo imekukutia pap, ndo unasikia hichi kipindi na muda ndo huu hapa kwa hizi siku chache zilizobaki, basi angalia sasa kile kipato ambacho unacho sasa hivi, mna shilingi ngapi sasa hivi? Hizo nguo za watoto zinahitajika kiasi gani? Vyakula mnavyohitaji vya kiasi gani? Mnahitaji kusafiri kwenda wapi? Huko kutagharimu shilingi ngapi? Sasa piga, mna 500,000, matumizi 2,000,000. Haya, bado kuna ada Januari hapo, wiki moja mbili ya Januari zijazo zinahitaji ada. Sasa angalia, kipato 500,000, matumizi 2,000,000. Sasa je, kuna haja ya haya matumizi wakati hali ni hii? Kwa uangalie namna utakavyocheza ili matumizi yasizidi 500,000. Na Devi, inawezekana. Sisemi kwamba watoto wa watu wasivae nguo wakapendeza. Bado watoto wanaweza ukawavalisha nguo katika gharama nafuu. Jana mimi nitoka kufanya shopping ya viatu ya watoto wangu. Nataka nikuhakikishie.
Tandika. Hao.
Sijaenda Tandika. Kuna mahali nimeenda.
Unaweza.
Ukitaka nikutajie njoo inbox. Lakini kuna mahali nimeenda. Ya unajua unapokuwa unaendelea kujifunza hii elimu ya fedha imenifunza sana. Sikuwa hivyo zamani. Yaani nilikuwa nawaambia, yani ni mume wangu alibakia mdomo wazi nilipomtajia toto ya bei za viatu nilivyonunua vya watoto. Yaani ameniambia mama yangu, unasema? Nikamwambia ndio hivyo. Lakini ni nini? Baada ya kujifunza hii elimu ya fedha ndio nimeweza kupata hizo akili za kujifunza hivyo vitu. Kwa hiyo wazazi, kuna namna ambavyo watoto wako wanaweza kapendeza wakavaa vitu vizuri unique, vizuri unique, lakini kwa gharama nafuu. Kwa hiyo nikakuta viatu pea ngapi, naomba nisitaje, pea nyingi tu ningeweza kutoa ni katika bei ya zamani ambayo nilikuwa nanunua mimi bei ya kiatu kimoja, ndivyo nilivyopata mimi bei ya mapea kadhaa ya watoto wangu.
Yeah.
Hali kadhalika nguo. Nguo tena unique, wala sio maronya, wala sio common. Nimepata kwa gharama nafuu. Na mtoto kapata nguo za kutosha.
Yep.
Kwa hiyo ni wewe kuangalia kutokana na kipato chako. Fanya matumizi yanayoendana na kipato chako. Unaweza ukavaa nguo ya elfu ngapi ndogo tu, 10,000, lakini bado iko unique kuliko nguo ya malaki ya pesa.
Yeah.
Nikuchekeshe, kuna siku mimi nilinunua nguo moja 300,000. Siku moja katika pita pita zangu pale Mwenge, hivi unajua nilikuta ile nguo vile vile inauzwa 8,000 kwenye mtumba. Kwa hiyo kumbe kupendeza sio wingi wa pesa, ni akili utakavyojipanga.
Yep.
Utoke ukaenda ukazungumza mbele, yani ukaenda ukatafuta hizo vitu kwa gharama nafuu.
Yeah.
Kwa hiyo wazazi wajipange hapo, wakijua kuna ada. Nitasikitishwa sana na wewe mzazi unayenisikiliza au kuniangalia saa hii kwamba umeamua usafiri na mahela na nini, umekopa huku na huku, alafu unarudi Januari umeenda kujionyesha huku na manguo ya ghali, uonekane watoto wako wamevaa vizuri, uonekane na wewe umevaa vizuri, hata na usafiri wenyewe labda umekodi, umelipa mahela mengi, alafu unarudi Januari unaanza kulilia watu wa kulipia ada. Kwa kweli hata Mungu mwenyewe atakushangaa. Kwa hiyo tujipange kutokana na vipato vyetu ambavyo tunavyo, tupunguze matumizi. Nilikuwa naongea na watu nikawaambia, unaweza kugeuza nyumba yako kuwa hoteli. Huna haja ya kwenda hotelini kipindi cha sikukuu kama pesa ulionayo hairuhusu. Yaani mimi ninachokipinga, epuka kukopa.
Kwa sababu ya kufanya vunja ya shughuli ya Krismasi, afu ukabakia na kilio.
Lazima tuwajaze.
Yani kuepuka. Unaweza ukanunua vitu soko, masoko ya jumla haya tulikuwa tunaongea masoko ya jumla, ukanunua vitu kwa bei nzuri. Kuna masoko, yani kuna machimbo ndugu yangu. Yani unapokuwa ushakuwa na elimu ya fedha, kuna machimbo, utakula chakula kizuri tena fresh, lakini kwa gharama nafuu.
Ile ile.
Ya chini kabisa.
Tunaelekea 2021.
Ndio.
Unafikiri kipaumbele ni kipi kwenye maisha yetu ya kila siku? Tupangeje na tujipangeje kwa mwaka mpya? Au mwaka mpya unapangwa kabla mwaka huu mwingine haujaisha?
Yani huu ndio wakati sahihi sasa wa kuanza kupanga kwa ajili ya mwaka unaokuja. Sasa hivi inabidi watu, nategemea huo umekaa retreat, yani kwa wale ambao wanajielewa tayari sasa hivi ana kalenda yake ya mwakani. Anajua kabisa mwakani mimi najua kwamba mwezi fulani nitakuwa na kitu hichi, mwezi fulani nitakuwa na kitu hivi, nitakuwa nafanya vitu hivi na hivi na hivi. Kama basi mtu hajajua, aanze leo. Kaa, tulia, sehemu ambayo haina kelele, haina makorokocho, panga maisha yako. Panga, weka malengo yako ya kifedha. Utahitaji kiasi gani mwaka huu? Shughuli ulizonazo ni ipi na ipi zinahitaji fedha? Una watoto wanasoma, kwa mwaka mzima wanahitaji shilingi ngapi? Ehe, mtahitaji vyakula, mtahitaji nguo. Labda unataka kuanza ujenzi au ndo unataka kununua kiwanja, unatamani na wewe mwakani angalau ujenge nyumba au uanze utaratibu wa kujenga nyumba au kuwa na kiwanja. Unataka sasa labda mwakani ndo ununue kiwanja, labda kiwanja unataka kununua milioni 5, utaipataje hiyo milioni 5? Ndo wakati wa kuweka sasa. Aha, kwa hiyo mwaka 2021 ninavyoonekana mpaka inafika Disemba natakiwa niwe angalau niwe na shilingi labda milioni 30. Hiyo milioni 30 itatoka wapi? Uanze kuangalia sasa. Je, hii kazi yangu ninayofanya hapa itanipa hiyo milioni 30? Kama haitanipa, ninafanya nini ili niongeze hicho kipato? Kwa unakaa unaanza kuangalia, okay. Aha, inabidi nianze kuongeza vipato vingine. Nifanye biashara hii, nifanye biashara hii, nifanye kitu hiki, yani ujiongeze sasa. Lakini hutaweza kukaa kama hutaweka plan, financial plan, hautaifanya. Ambapo ikihusiana na kupanga pia budget. Alafu sasa kama nilivyosema, kupunguza matumizi yasiyo ya lazima.
Umri gani mzuri kuwafundisha mambo ya uchumi watoto?
Kuanzia wakiwa wadogo kabisa, yani wakiwa huku level za primary, hapa washakuwa yani huku chini. Ni umri mzuri kuwekeza, kwa sababu mimi ningekuwa kwa vitu ambavyo najua sasa hivi na hivi vitu ambavyo nimekuambia ninavyofanya, natamani ningejua hivi vitu nikiwa mdogo, kwa sababu kuna makosa ambayo nimefanya nisingeyafanya. Kwa sababu tukiwa wadogo, kwa mfano kama sasa hivi watoto waliomaliza form 4 si bado wapo. Ina maana hapa sasa hivi anaweza akapata kijikazi. Sasa utakuta anapata ile kazi, hela yote ya mshahara aenda kununua miwani.
Yeah.
Hela yote ya mshahara aenda kununua simu, lisimu likubwa, mtoto mdogo la nini? Mimi vitu vyangu vingi nafundishia kwenye simu. Kwa mimi kuwa na simu ya gharama ni sawa, kwa sababu simu yangu ndo ofisi.
Office.
Lakini wewe mtoto mdogo, yani unahitaji tu basics. Yani kikubwa ninachokisema, turudi kwenye vitu vya kawaida, simple life. Kuna rafiki yangu mmoja nikakutana naye akaniambia, my dear, tulikuwa tuko mahali tunaagana, nikamwambia ndugu yangu gari iko wapi? Akaniambia, my dear, I am back to simple life. Nimeangalia hapa nimekuja ni sehemu ambayo usafiri hautanisumbua. Kwa hiyo nimeamua kuja tu hivi, nikaja na public transport wala haisumbui, nimekuja na nitarudi. Lakini mtu ambaye ana magari, nikamwambia nimefurahi kwamba kuna watu wanaanza kuwa na mtazamo kama nilionao, kwamba kuna saa ya simple life. Yani kwamba unapoishi simple life inakuondolea stress nyingi. Kuna sehemu unahitaji gari kweli, sikatai. Yani gari naiweka katika group la basic needs, yani katika kabisa, yani kwa sababu kuna saa utahitaji. Lakini kuna mahali ambapo sio lazima utumie gari. Ukitumia gari itakuwa gharama zaidi kwako. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe sasa unaamua.
Unaamua. Tunakupataje? Social media au wapi?
Oh, niko social media. Kabla ya kusema nitanipataje, tunapoenda kuanza mwaka 2020, umezungumza ni vizuri kujipanga.
Yeah.
Nimeandaa program ambayo ni ya membership ya mwaka mzima. Nitakuwa na grupu ya watu ambao nitakuwa na wacoach, naita Life Coaching Membership Program ya mwaka mzima. Miezi 12 utakuwa uko na mimi kochi wako, hatua kwa hatua kukusaidia Ewe mfanyabiashara, wewe ni mwajiriwa, professional yoyote, mtu ambaye yuko kwenye profession yoyote, tunahakikisha kwamba Devi, unataka kuwa the best of the best TBC. Unataka kuwa the best of the best, au una maono yako, labda unataka siku moja uwe CNN pale, kwa sababu sidhani kama ni vibaya.
Yeah, ni maono.
Maono makubwa. Mimi kochi wako, kwa sababu kochi ni kumtoa mtu pale alipo kwenda pale anapotamani kuwa. Mimi kochi yako nimeandaa program kabambe ya wale watu ambao wanataka kufikia malengo makubwa, kukusaidia uweze kufikia malengo makubwa. Labda mtu anataka kuja kuwa waziri miaka ijayo, anataka kuwa yani chochote, kutaka kuwa pilot. Yani uzuri wa coach, mimi nasaidia watu waweze kufikia kile wanachotaka kufikia. Kwa hiyo nimeandaa hiyo program, ninawakaribisha sana waweze kusajili. Nitataja baadaye jinsi ninavyopatikana, nitaomba wasiliane nami, nitakupa maelezo ya namna gani ya kuweza kushiriki ili mwaka 2021 usikutane tena na changamoto ambazo ulikutana nazo mwaka huu, kwa sababu utakuwa una mtu ambaye anakushika mkono, anakusaidia uweze kufikia malengo yako.
So, Tunakupataje social media? Nadhani ndio njia rahisi zaidi ya kupata kwa sababu ya
Ya social media napatikana kwa Instagram, Facebook, Twitter, LinkedIn kwa jina la Luphurise Mawere.
Mawere.
Luphurise Mawere.
Bwana, asante sana.